Msichana mwenye umri wa miaka 15 kutoka kijiji cha Shiseno, eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ameokolewa kutoka ndoa ya mapema baada ya njama ya shangaziye kutaka kumuoza kutibuka.
Binti huyo aliamua kutoroka nyumbani baada ya kugundua njama hiyo na baadaye alipatikana na wahisani ambao walimsaidia kama anavyoripoti sasa Zakius Musane.
Kutoka nyumbani.
Shalin ambalo si jina lake kamili ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Shiseno. Kwa kuwa wazazi wake walitengana akiwa mchanga, maisha yake yamekuwa ya kuhangaika kutafuta hifadhi kwa jamaa zake. Shalin alishangazwa majuzi alipopata taarifa ya shangazie kwamba anataka kumwoza kwa jizee la miaka 50 na aliamua kupiga kiguu kwa takriban kilomita 30 na hapo ndipo nia yake ilipata njia.
Anti yangu ananiambia mimi nioleke na mimi bado nataka kusoma. Sasa nikaamua kutoka kule, nilipata pesa shilingi 100, nikapanda gari hadi kwa town. Nikalala kwa town karibu na bar. Mungu alinisaidia mimi, hakuna mtu yeyote ambaye aliniguza mimi. Kwa neema ya Bwana nililala pale, asubuhi ikafika nikaondoka.
Khukhola sasa media nini?
Mtoto huyo sasa amechukuliwa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kakamega, Elsie Muhanda, ambaye ameapa kushughulikia elimu yake bila mpaka.
Na sasa mimi kama mama county nitampeleka boarding school, kwa maana hapa mimi naona mtoto mwenye hata anaweza kuwa women rep hapo mbele. Ninaona mtoto mwenye anaweza kuwa hata daktari hapo mbele. Na mimi nataka kupongeza mtoto kama huyu, kwa maana sana sana ni bahati tumempata, lakini watoto wengi kama hawa tunawapoteza kwa mimba za mapema. Hata ameambiwa aende kuolewa, lakini mtoto amesema hapana. Ndio hata mimi nimeona huyu ni mtoto mwenye mimi naweza chukua niishi na yeye.
Shalin anasimamia taswira ya mamia ya wasichana kutoka kaunti za Kakamega na Bungoma ambapo ndoto zao zilizimwa kutokana na mimba au ndoa za mapema zinazosemekana kupangwa na watu wa karibu. Zakis Masame, NTV, Kakamega.